Liwale mjini, sehemu ambayo siku hii ya leo imekuwa mahususi kwa ajili ya utoaji wa mafunzo kwa CHW kwa maana ya wale watoa huduma ngazi ya jamii, mafunzo ambayo yameandaliwa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuhakikisha watoa huduma wanatoa elimu kwa wamama wajawazito ili kunusuru vifo visivyokuwa na ulazima. Yako mengi ambayo yameweza kuzungumzwa hapa wakati wa mafunzo haya. Mtaalamu ama mratibu wa mafunzo haya hapa anatueleza zaidi.
Kwa jina naitwa Anne Shuma, ni afisa kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Leo hii tumekuja mkoa wa Lindi, hususan halmashauri mbili, halmashauri ya Liwale na halmashauri ya Kilwa. Lakini leo tumekutana hapa Liwale na wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa lengo la kuweza kuwajengea uwezo hususani kwenye vile vidokezo vya hatari kwa kina mama wajawazito, wale kina mama ambao wameshajifungua, lakini pia na watoto wachanga. Si hivyo tu, pia tumeweza kuwajengea uwezo na kuwafundisha jinsi gani wataisaidia jamii kutambua umuhimu wa kutumia vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupata huduma bora na zenye viwango. Lakini pia tumewajengea uwezo ili wao waweze kuisaidia jamii kutambua jinsi gani akina mama wajawazito wanapaswa kuwahi kliniki mara tu wanapojigundua kuwa ni wajawazito chini ya wiki 12. Hapo pia tumewaeleza faida zote watakazozipata pale ambapo watawahi, jinsi gani wataweza kupata faida ya kufanyiwa vipimo mbalimbali, lakini pia dawa muhimu watakazozipata wakati wale kina mama wanahudhuria mapema kliniki ili kujikinga wao na kuwasaidia watoto wao pia. Lakini pia tumewaeleza faida za kuja kutumia vituo vya kutolea huduma za afya. Kama tunavyojua, vituo vya kutolea huduma za afya vimeboreshwa ili viweze kuwasaidia wananchi na pia vimesogezwa karibu na wananchi. Lakini pia wataalamu waliopo kwenye vituo wamejengewa uwezo mkubwa wa kuweza kuwasaidia akina mama na watoto. Kwa hivyo tumewaasa na kuwasisitiza sana kuiomba jamii kuweza kutumia vituo vya kutolea huduma za afya. Kama tunavyoona, uwekezaji mkubwa umefanyika, huduma nyingi zimeboreshwa, kuna huduma za dharura kama huduma za M-Mama. Kwa hiyo wanapofika vituoni, hata kama mama atakuwa na kidokezo ambacho kinahitaji kwenda kwenye kituo kingine, kuna mfumo wa M-Mama ambao utamsaidia yule mama kwenda kupata huduma kwenye kituo cha juu zaidi au hospitali ya juu zaidi ambapo anaweza akapokea huduma kwa haraka.
Kwa jina naitwa Zura Namkoveka, ni kaimu mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto wa mkoa wa Lindi. Tumeita leo waandishi wa habari pamoja na watoa huduma ngazi ya jamii katika halmashauri hii ya Liwale tukiwa na nia ya kuwajengea uwezo ili waweze wakatoe elimu katika jamii zetu kuhusiana na afya ya uzazi pamoja na mtoto, lakini pia magonjwa ya mlipuko ambayo yanatokea katika maeneo yetu, tukiamini kwamba kwa sababu wao watoa huduma ngazi ya jamii wao wanakuwa wako karibu sana na jamii zinazozunguka. Kwa hiyo wakipatiwa elimu ya kutosha, wao wataweza kuelimisha katika maeneo makubwa sana. Kuna maeneo mengine ambayo hayawezi kufikika kwa urahisi, lakini wao wanaweza wakafika na kutoa elimu.
Kwa majina wananiita Sofia Saidi Ngaogora, ni mtoa huduma wa afya ngazi ya jamii kutokea kwenye kata ya Nangando, wilaya ya Liwale. Leo nimepata fursa kubwa ya kushiriki mafunzo ya afya ya uzazi wa mama na mtoto. Tumefundishwa dalili za hatari kwa mama badala ya kujifungua, pia dalili za hatari kwa mtoto mchanga. Tulikuwa hatujui na tulikuwa tunashindwa kupanua wigo wa kuona hizi dalili za mtoto za hatari zinasemwaje. Leo tumepata fahamu ya kujua kwa unapoona dalili kama hizo, mama yule mjamzito anatakiwa Mchukue mpeleke kituo cha afya ili akapate huduma, akaonwe na daktari ili kuangalia afya zake, anapata vipimo stahiki ili mama anaweza kawa anaendelea vizuri afya yake na pia na mtoto aliyoko tumboni.
Kwa majina anaitwa Rehema Mponda, ni mwandishi wa habari wa Hello Media. Leo nimehudhuria katika mafunzo ambayo yametolewa na Wizara ya Afya katika kituo hiki cha afya cha hospitali ya Liwale. Mafunzo ambayo tumejifunza magonjwa mbalimbali ya mlipuko yakiwemo ugonjwa wa Mpox, ugonjwa wa kipindupindu pamoja na ugonjwa wa denguo. Lakini pia tumejifunza dalili mbalimbali ambazo zinakuwa hatarishi kwa mama mjamzito kabla na baada ya kujifungua. Hivyo mimi kama mwandishi wa habari natumia fursa hii kwenda kuielimisha jamii kwa namna ambayo mfano ikitokea mtu amepata tatizo kabla na baada ya kujifungua, ili aweze kuwahi katika vituo vya kutolea huduma za afya na sio kuendelea kubaki nyumbani. Lakini pia vile vile katika magonjwa ya mlipuko wamesisitiza kwamba jamii inatakiwa izingatie mambo yafuatayo pamoja na mambo ya usafi kama vile kuwa na vyoo bora na mambo mengine.
Msikiliza mratibu pamoja na washiriki wa mafunzo hayo. Alfa TV tunakushukuru na kukukumbusha usiondoke hapo kabla huja subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa ambayo sisi huwa tunakusogezea. Jina langu mimi naitwa Rosta Andrew.